Yes, ndugu mdau, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, hapa ni Mbagala Chamazi. Mbagala Chamazi, hapa maarufu kwa Kova. Nipo katika viwanja vya serikali na kuletea nyumba hapa. Nyumba hii hapa hii. Bana, hii nyumba inauzwa kwa thamani ya bei poa kabisa. Ni milioni 150. Hapa ni Mbagala Chamazi, Dovya, mtaa kwa Kova. Hivi ni viwanja vya serikali na hii nyumba ina hati miliki ya wizara. Hati miliki ya wizara inasoma miaka 99. Nyumba hii hapa. Nyumba kubwa kabisa, eneo lake lina square mita 1200 ikiwa na hati kamili ya wizara. Hii hapa ndo barabara yake. Ukishuka pale Chamazi kwa Mkongo unakuja na hii barabara mpaka kwenye hii nyumba. Ni moja kwa moja haukati kona. Hii inaenda mpaka kwa Mkongo. Na uzuri imezungukwa na shule kama unavyoona. Hii hapa ni shule ya sekondari na kuanzia form 1 mpaka form 6, na pale mbele kuna shule ya msingi pale kwenye ile miti miti pale mbele. Na nyumba tunayokusudia mdau wangu ni hii hapa. Kama unavyoona mdau wangu. Hii nyumba ni kubwa, ipo kwenye viwanja vya serikali. Nyumba ina hati miliki ya wizara. Na kuonesha mazingira nje, baadaye tutaingia ndani kama unavyoona. Hawa ni majirani, mazingira mazuri kabisa mdau wangu. Nyumba ipo jirani kabisa na shule kama unavyoona. Hapa ni Mbagala Chamazi, Mbagala Chamazi, na hii hapa ndo shule mpya ya Dovya ambayo ina sekondari form 1 mpaka form 6, na pale mbele kuna shule ya msingi. Sasa nakuingiza ndani mdau wangu upate kujionea bonge la jumba mdau wangu, bonge la jumba, yani ni bonge la jumba mdau wangu. Eneo lake kama unavyoona. Haya ni mazingira ya mbele. Kuna eneo kubwa kabisa na pia nyuma kuna eneo kubwa kabisa mdau wangu. Square mita 1200. Square mita 1200, hati miliki ya wizara. Ipo mkononi kabisa mdau wangu. Kama unavyoona huu ni uhalisia wa mbele. Full AC nyumba. Sasa nakupeleka kwenye mazingira ya nyuma. Sasa nakuleta kwenye mazingira ya nyuma. Kama nilivyokuambia, nyumba mbele ina nafasi ya kutosha na pia nyuma ina nafasi ya kutosha. Nyumba ipo kwenye viwanja vya serikali hapa Mbagala Chamazi, maarufu kwa Kova. Shule mpya hapa. Kama unavyoona mdau wangu. Eneo ni la kutosha. Nyumba haijajibana. Square mita 1200, ikiwa na hati kamili ya wizara. Kama unavyoona mdau wangu, nyumba yote iko ndani ya fence. Kama unavyojionea. Sasa nataka nikupeleke mazingira ya ndani. Nyumba yote iko full AC. Nyumba yote iko full AC mdau wangu. Sasa nakuingiza ndani. Yes mdau. Na hapa ni sitting room. Kama unavyoona hapa ni sitting room. Hii hapa sitting room kubwa kabisa mdau wangu. Toka sitting room tunakuja hapa dining. Hii hapa ni dining kama unavyoona mdau wangu. Hii ni dining. Hii hapa ni sehemu ya ibada. Hii ni sehemu ya kufanyia ibada kwa wale ndugu zangu Waislamu. Kwa wale Wakristo wanaweza kufanya matumizi mengine. Kutoka huku sasa naingia jikoni. Hili hapa ni jiko kama unavyoona, jiko lake ni kubwa. Hii hapa corridor kama unavyoona. Hii ndio ile sitting room. Haya, sasa nakuonesha vyumba. Hiki hapa ni chumba cha master.
Hatuwezi kuingia kutokana na mwenyewe hajaweka mazingira yake sawa, lakini hiki chumba ni kikubwa kabisa, kina futi 17 kwa 17. Tunaingia kwenye chumba cha pili. Bana, vyumba vyake ni vikubwa kama unavyoona. Hiki ni chumba cha watoto kama unavyoona. Chumba cha pili. Ukija huku unakutana na hizi public toilet. Hapa kuna public toilet kama unavyoona. Public toilet ziko mbili hizi hapa. Kuna moja na choo cha kukaa, nyingine kuna choo cha kawaida. Hiko ni chumba cha pili, na chumba cha tatu ni hiki hapa pia. Vyumba vyake ni vikubwa mdau wangu. Chumba cha tatu na chumba cha nne ni hiki hapa. Bana, hii nyumba imejengwa kwa ramani ya vyumba vinne. Vyumba vyake ni vinne vya kulala. Kimoja ni master bedroom, vitatu ni single bedroom. Bana, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na mimi Dalali Mtakatifu Mwambungu Broker, nikulete hapa site ili ukague nyumba. Asanteni sana.